Sadat TV Online. Leo ni siku ya mtoto kilele chake kilichohitimishwa hapa ndani ya ukumbi wa Nyerere Hall jijini Dar es Salaam. Na hapa tumekutana kiongozi. Hajajitambulisha jina lake, tufahamu nani, alafu tutaendelea naye. Kiongozi, habari za siku? Sijajua naongea na nani hapa.
Naitwa Frederick Nelson Rwegasira, ni mkuu wa idara ya maadili, nidhamu na uongozi SMAUJATA Taifa.
Ndio. Mashallah. Bwana, mtazamaji wangu wa Sadat, nimekutana na kiongozi mkubwa sana. Sijawahi kukutana naye, lakini leo tumekutana na hii Sadat ni TV ya SMAUJATA. Mwenyekiti wa Kinondoni ameikamatia hii. Leo nimekutana na kiongozi wa taifa. Mheshimiwa, asante sana kukutana na wewe.
Naam. Nashukuru sana.
Na nimefurahi.
Ndio kabisa.
Leo hii ni kilele cha mtoto wa Afrika. Unakizungumzia vipi mheshimiwa?
Naam, tunaposema kilele cha mtoto Afrika, kwanza tunakumbuka na ilikuwa ni dhana ambayo viongozi waandamizi Afrika waliamua iwe siku maalum tarehe 16 ya mwezi Juni ili kuhakikisha kwamba yale madhira watoto wa Afrika Kusini ambapo waliweza kukutana na janga la kuuawa kutokana na kudai haki ya elimu, kutokana na ubaguzi uliokuwepo, wale watoto walipoteza maisha, na ikawagusa sana viongozi, wakaamua kwamba iwepo siku maalum ya kumbukizi ya watoto ambao walitaka haki yao ya elimu. Sasa tunapoadhimisha hii siku ya mtoto Afrika, lazima tuendelee kabisa kuzingatia kwamba watoto wana haki ya kupata elimu, watoto wana haki ya kusikilizwa, watoto wana haki ya kuishi. Kwa hiyo siku ya leo tunaakisi mambo mengi sana ambayo kama serikali tunataka kuchukua fursa hii kwanza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliona kuna kila sababu ya kutenga Wizara ya Afya akaiweka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambayo chini ya shujaa nambari 1, yani ni shujaa kwa kweli, tunamuita Field Marshal Dr. Dorothy Gwajima, ambaye mama wa watu anatuinspire sana sisi ambao tuko kwenye kampeni huru ya kitaifa ambayo inaitwa Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, SMAUJATA. Kwa kweli tunajali na tunafuatilia kwa karibu usalama wa mtoto, tunajali na kufuatilia kwa karibu maendeleo ya jamii, na tunaibua kwa kutoa elimu katika jamii, kuibua viashiria vya ukatili na kuripoti katika mamlaka husika na kufuatilia ule utekelezaji wa yale ambayo tunataka yatatuliwe kwa yule mwathirika. Na mwisho wa siku tunataka Tanzania pasipo ukatili iwezekane, na inawezekana.
Asante sana kiongozi. Huyu ni kiongozi mkubwa wa SMAUJATA Taifa. Mimi nimefurahi kukutana na wewe kiongozi wangu, na umeongea kutosha sana, lakini mara yangu ya kwanza kukutana na wewe mheshimiwa, na si itakuwa mara ya mwisho. Leo Sadat TV, wewe unaifahamu?
Ndio nimeiona sasa
Iko na inajiandaa kufika huko juu, iko na inajiandaa kufika huko juu. Wewe unasemaje kiongozi wangu?
na itafika. Sada kwa kuhakikisha jamii inaelimika na ustaarabu, kwa kufata utu wa ubinadamu, kuthamini utu na ubinadamu, lakini pia kuondoa mawazo mgando, mila potofu zinazopelekea kudhalilisha mtu, kudhalilisha utu wa mtu. Na sisi tunaamini hii ni vita, tumechachamaa, hatuboi, hatutapoa, lazima kitaeleweka.
Asante. Mpelekee taarifa mwenyekiti SMAUJATA Taifa kwamba Sadat TV iko kazini.
Naam, kipekee pia naomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu nimpongeze shujaa tunamwita ngamia makini Afrika, Dr. Sospeter Mosewe Bulugu, ili wazo lake la kutuunganisha vijana wazalendo wa Tanzania kuenda kwenye jamii kwa karibu kusaidiana na Dr. Dorothy Gwajima, waziri mwenye dhamana ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Tumepigana vita hii na tumeibua matukio mengi, takwimu zinaonesha na watu wanashangaa dunia imebadilika, ni kwa sababu tunayaibua. Hatutakaa kimya. Makatili popote walipo, naomba tu niwaambie, tuko makini, tuko macho, tunafuatilia. SMAUJATA haina mzaa na mtu yoyote. Dr. Dorothy Gwajima Ni mama wa vitendo. Ukituma message anajibu. Ikitokea tukio yuko kwenye eneo na sisi tuko naye bega kwa bega. Kipekee pia namshukuru Mheshimiwa Rais ambaye aliona huyu mama asimame kwenye hii wizara na anaitendea haki. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpe. Mama Dorothy Gwajima, bingwa kabisa. Sospeter Mosebe Mlugu, kijana wa mfano, mzalendo wa kweli, kaunganisha vijana nchi nzima, bara na visiwani. Tunasema ni mikoa 31, 26 bara, mitano Zanzibar. Kwa hiyo kila kunapokwenda kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, halmashauri, kata, mtu kwa mtu mpaka kieleweke.
Asante sana. Ni kiongozi wa taifa nchini Tanzania, Mheshimiwa
Frederick Nelson Rwegasira.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Bye. Sada sana kwa wakati mwingine.